Kwa hiyo msitumie naye pale vile. Umemkataa unang'ang'anizia. Eh, mimi nakwambia mnaongea na simpendi yeye.
Pindi la leo umelielewa?
Elewa ndugu yangu. Sasa kila kitu kinakuja. Hebu kuangalia hapa hapa, umeona? Kama PC yenyewe ndio hii hapa, motherboard unaweza kukuta sababu sijui ndio hii ambayo kwa sisi hapa tunajua kama screen, si ndio?
Alafu kwa chini hapa inakuwa kuna ile CPU.
CPU, ma keyboard nini. Ukiingia kule ni mwendo wa kucharanga.
Da, Habiba, wewe ndo mwanamke uliyechukua nafasi kubwa sana moyoni mwangu. Hakika ninakupenda sana. Kwa nini uliamua kunitamkia maneno kama yale na unatambua fika yataumiza sana moyo wangu? Kwa nini Habiba? Au kukupenda wewe imekuwa sababu? Niambie kama kukupenda imekuwa sababu. Lakini hata ukiniambia siwezi kupunguza kukupenda wewe, kwa sababu wewe ndo mwanamke ninayekupenda na kuthamini na kukujali pia. Nakupenda sana Habiba. Naomba nipatie japo sekunde hata 5 tu nikuelezee jinsi ninavyokupenda na kukujali. Kama pia nimekukosea sehemu, naomba unisamehe sana mama. Lakini nashindwa kuvumilia kukupenda. Nashindwa kabisa. Nipatie japo sekunde 5. Please mama yangu. Mbona umenifanyia hivi lakini?
Nishakwambia mara ngapi sikupendi?
Usingizi sipati hasa nikikumbuka ile siku ulionikataa Habiba.
Unipende au sio?
Eh.
Mimi najua kuna mwanaume anapata utofauti. Sema nini? Baridi. Mimi nitadili naye.
Kwa nini unaniumiza hivyo lakini? Kwani kukupenda imekuwa sababu mama? Nipatie nafasi japo hata kidogo tu, nikuonyeshe upendo wangu kwako. Nimezimika sana na wewe mama yangu. Nipatie nafasi ya Habiba wangu.
Yep, karibu. Sio somo kawaida sana. Sana. Hai kompyuta. Yep. Vipi wewe masomo yako? Acha. Vipi unapasua? Unaelewa? Au unalazimisha tu? Mwanzo sio mambo magumu. Pandisha juu kidogo. Niambie. Hapo pasua. Au sio? Okay. Karibu. Unaondoka sio? Pamoja sana. Karibu.
Fresh kama kawa vipi?
Vipi, mbona kinyonge?
Fresh kama kawa ndugu yangu. Kwa mwanangu, huyu dada unamjua?
Ya, namfahamu na nimetoka kuonana naye muda sio mrefu yani.
Aitwa HABIBA.
Kwa jina simfahamu ila yani muda sio mrefu nilikuwa nimekaa na mwanangu la kompyuta yule sinampata. Akaja akaniomba kwamba naomba nipishe, nikamwambia poa, mimi ndo ninakuja hivi.
Huyu huyu.
Huyo huyo anamaanisha.
Fresh mwanangu.
Poa basi.
Hamna shida.
Sasa wewe nikachange hapo basi.
Hamna shida ndugu yangu. Fresh. Ah, HABIBA mbona anifanyia hivi lakini eh? Mbona mimi najitoa kwake nampenda lakini mbona anifanyia hivi? Da. Nimejaribu kumpigia. HABIBA mimi ananiumiza sana HABIBA.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Kwa kanizimia simu au kani block? Shapata wazo. Wa vipi hapo?
Swali nyumbani.
Wa wanangu. Ah, wasikieni. Yule demu HABIBA si mnamjua?
Nampata mwanangu.
Sikia, wa yule demu juzi kanikataa mwanangu. Eti ananiambia mimi anipenda, afu mimi yule demu wote nishaambia mimi namuelewa yule demu. Na nilimwambia ndipo lazima niue hata watu mundani. Mimi yule demu mimi nampenda. Afu dakika mwisho juzi demu anakuja kuniambia nipende, afu mazingira kibao nimemzingatia ukija kuangalia familia. Kwa hiyo wanangu mnanishauri nini wanangu? Mimi hapa sielewi, afu mimi yule mtoto mimi nampenda mjue.
Wewe cha msingi sikilizia hii hapa sawa.
Oya, sikia blaza hapo.
Mademu demu haupashwi kumfosi, demu ni kumbembeleza mwanangu sawa. Wewe cha msingi hapa sawa nini? Tafuta kakaratasi nini, mwandikie maneno matamu.
Eh, ndio hivyo babu.
Yaani demu unapashwa kumbembeleze.
Yaani tu maneno mazuri mazuri yale.
Unaelewa? Yaani baby sweet. Sijui yaani unamlegeza atajaa kwenye mfumo mzee wangu. Shida nini?
Kwa yule ananipenda kweli.
Yule anakupenda. Mimi sasa naongea na chati kama shemeji lakini naambia mimi nampenda father sijui. Chukua maneno tu, tafuta methali za mahaba, misamiati.
Wewe umeongea. Wewe wanangu, ndio mimi nawakubali wanangu.
Oe.
Eh,
Nikasema hapa ushauri nakuja kupata hapa.
Wewe fanya hivyo.
Kwa hiyo nikimwandikia maneno matamu ile najaa.
Fanya hivyo.
Eh, anajaa tu mapema.
Atajaa, mimi nakwambia.
Ndio nataka sasa hivi nakwambia naipeleka.
Wewe ni shemeji wa dunia yule eh.
Kwa ni kwa nishachanganyikiwa sema nini?
Oa.
Baridi wanangu, ngoja mimi niandike cha.
Poa poa.
Haina noma babu.
Niandike cha poa eh.
Umeshtua?
Huyu mbona kinyonge huyu?
Unyama.
Ah, achana naye mshamba tu.
Tafuta demu. Poa baridi wanangu, mimi niwatishe hapo.
Oa hizo hapo mwanangu.
Poa eh.
Oya, oya.
Tala.
Ah, tutasumana.
Sikilizeni mwanangu sawa. Huyu msela kila siku oa HABIBA HABIBA. Kwanza sijui ametokea wapi.
HABIBA nini?
Kila siku namwambia achana mapenzi, sijui nini nini, anakuja anatulizia lizia hapa sisi wenyewe hatufagilii mademu ujue.
Mwanangu. Mimi nakwambia yule jamaa anakuja kufa vibaya yule.
Ah, mimi nampanga tu hapa nisijue naongea na HABIBA yake, hamna kila kitu, hamna cha ushemeji wala nini.
Yule mademu anafeli yule.
Alafu kama ni hivyo nini? Siku nyingine tunampiga hata baruti kwa ishie huko huko.
Eh.
Sisi wenyewe tufagilii mapenzi mwanangu, eti kwanza demu yeye ampendi, demu na msela wake huko, mapenzi nge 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 nge.
Ukuja kutuletea pigo zake siji za HABIBA. HABIBA amefanya nini huko? I
Chana naye mshamba huyo. HABIBA HABIBA, ana ule Aisha amemwachia wapi sasa?
Ndio hapo sasa tuanze kujiulizana sasa.
Chonzo kabisa. Alafu sisi hatufagilii nini mapenzi au sio?
Eh, au si?
Yaani mapenzi hivi.
Eh, sisi mapenzi ni
Sasa tumekuja kusoma swala la HABIBA hapa mwanangu.
Unakosea.
Alafu unafagilia mapenzi uongo, atakukata
Sio hivyo.
Oya, na wewe umeanza
kofi mwanangu.
Wewe
kutuletea pigo zako eh?
Oa,
Oya,
oa sikia.
oa, mapenzi oa.
tutakutimua sasa hivi.
Mwanatu anakuja hapa naomba msaada, mshauri, unakosea.
Jiheshimu kabisa. Wewe udogo.
Hamna ushauri wa nini?